Nituma kwa niaba yao, hatuna maneno matamu ya kusema. Mheshimiwa Rais, tunasema asante, asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ulitupa maelekezo mahususi sisi Wizara ya Maji. Ulisema ya kwamba wewe ni mama. Asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hutaki kusikia, hutaki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Unatambua wamama wa nchi hii wametembea umbali mrefu kwenda kutafuta maji. Unatambua kabisa wapo wamama ambao wamepoteza ndoa zao kwa ajili ya kwenda kutafuta maji. Umenipa maelekezo waziri wa maji, na ukaenda mbali zaidi, kaniambia nikizingua nami utanizingua. Mheshimiwa Rais, bado sijazingua katika mradi wa maji Same Mwanga. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, unapoteuliwa kwa waziri ama naibu waziri wa maji, unapofika wizarani, unapopokea taarifa mbalimbali za wizara yetu ya maji, jambo la kwanza utakutana na Same Mwanga, jambo la pili Same Mwanga, la tatu Same Mwanga. Na hata tarehe 22 ya mwezi wa 4 2021 hotuba yako umezungumza katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haukuacha kuniambia juu ya maji ya Mwanga Same Korogwe. Nakumbuka siku moja tulikuwa kwenye kipindi cha Kurasa, nilikuwa nazungumza mafanikio ya sekta, mradi huu wa Mwanga Same nikaukwepa kidogo, ulipiga simu live ukasema, waziri wangu umeongea vizuri, lakini Mwanga Same sijakusikia, naomba uende ukatekeleze, wana Mwanga wapate maji safi na salama. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nini maana yake ndugu zangu wana Mwanga na wana Same? Pamoja na kazi kubwa anaoifanya rais wetu Tanzania nzima, lakini eneo la Mwanga, eneo la Same pamoja na wana Kilimanjaro, mapenzi anayoonyesha sio mapenzi, ni mahaba, tena mahaba yenyewe ni uwe. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mradi huu sisi wizara pamoja na watumishi umetutesa sana. Mradi huu viongozi wakuu walitoa maamuzi magumu na maelekezo magumu. Ulimtuma makamu wako wa rais, alikuja hapa Dr. Philip Isdor Mpango mwezi wa 3. Tulikuwa kipindi kile unamwapisha katibu mkuu wetu wa Wizara ya Maji, ulisema juu ya maji Mwanga Same Korogwe, lakini ukaona haitoshi ukamtuma makamu wa rais. Alikuja, hakuwa na maneno mengine, alituambia wana Mwanga, wana Same Korogwe wanachohitaji maji, na mkishindwa kuleta maji mpaka mwezi wa 6 mimi nitajiuzuru. Nikasema sasa nishaliwa kichwa. Kila mkeka ukitoka tunachungulia, lakini kwa dhati ya moyo Mheshimiwa Rais, hakuna jambo kubwa ambalo nimejifunza kama swala la uvumilivu. Umetuvumilia, leo kazi tumeifanya. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kazi haikuwa rahisi. Mradi huu umefukuzisha watendaji. Mradi huu wapo waliolala polisi. Nimesimama hapa ndugu zangu, katika yule yeyote ambaye tulikwazana kwa ajili ya ukamilishaji wa mradi huu, niwaombe radhi, lakini ilikuwa kwa nia njema kwa ajili ya kuhakikisha maelekezo ya amiri jeshi yanatekelezeka, wananchi wa Mwanga na Same wapate maji safi na salama. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana mzee wetu Mzee Cleopa Msuya, na ibaki kumbukumbu ya mchango wake mkubwa sisi pamoja na jitihada tulizozifanya, lakini utekelezaji wake sio mwepesi. Kijiji kisichokuwa na wazee, kijiji hicho sidhani kama unafaa kuishi. Tuliamini kama wizara, jamii ipo na viongozi wapo, ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama. Tulipata nafasi kama Wizara ya Maji, tulikwenda kwa mzee wetu Mzee Msuya, alitupa historia ya huu mradi mwanzo mpaka mwisho, lakini kana kwamba haitoshi, tulizungumza na waheshimiwa wabunge ambao Sana katika kuhakikisha mradi huu unakamilika. Tuwapigie makofi mengi sana waheshimiwa wabunge. Kaka yangu David Matayo na kaka yangu Tadeo, kwa kweli mpaka ilifikia hatua tunakwepana bungeni. Yote ni kuhakikisha maji yanapatikana Mwanga, yanapatikana Same. Tumezungumza na viongozi wetu wa kimila. Mheshimiwa Rais, hadi matambiko hapa amefanyika kuhakikisha huu mradi. Cheze ya mama. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu wa taifa letu. Hatuna maneno matamu ya kusema, tunataka kusema jamani, wana Mwanga, wana Same, asanteni sana kwa uvumilivu wenu. Leo mnakwenda kupata huduma maji safi na salama. Na hapa nimepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais, hasa kwa watendaji wa mamlaka zetu za maji. Ameniambia Mheshimiwa Rais, ni marufuku kumkatia maji mwananchi wa Mwanga, mwananchi wa Same kipindi cha sikukuu ama weekend, acha apate maji safi na salama, kuhakikisha wananchi hawa wanapata huduma hii muhimu. Mmevumilia sana, mmeteseka sana, lakini nataka niwaambie, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki faraja, na faraja yetu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Maandiko ya Zaburi yanasema 126 mstari wa 5 mpaka wa 6, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesikia machozi ya wanamwanga. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameyasikia machozi ya wanasame, ameyasikia machozi ya wanakorogwe. Leo analeta furaha kwa ajili ya upatikanaji wa maji. Cheze ya Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kipindi cha nyuma wenzetu wa mtaa wa pili walikuwa wakija hapa, ajenda yao ni mradi wa maji ya Same Mwanga. Leo kazi imeisha, wanasema nini tena? Nataka niwaambie ndugu zangu, wana Mwanga, wana Same na wana Kilimanjaro na Watanzania, rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila mahali. Rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila wakati. Tumempata, lazima tumtumie kwa maslahi ya Watanzania. Tulikuwa na changamoto ya maji miaka ya nyuma, ndio ajenda katika taifa hili. Bunge la Jamhuri ya Muungano lilikuwa ni gumu kwenye swala la maji. Leo tumepewa malengo, itakapofika 2025 tuwe na 85% ya upatikanaji wa maji. Mheshimiwa Rais, mpaka nazungumza na leo umezindua mradi wa maji Mwanga Same Korogwe, tumekwenda 83%, tumebaki na 2% tu. Maji mjini umetupa malengo, itakapofika Desemba 2025 tuwe na 95%. Leo tumefika 91%. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Tuna miradi 1000 inaendelea na ipo katika hatua mbalimbali. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, mimi Jumaa Aweso na timu nzima ya Wizara ya Maji, naibu waziri umetupa naibu waziri jembe la kazi, umetupa katibu mkuu jembe la kazi, naibu katibu mkuu jembe la kazi, management ya wizara na watumishi wetu, tutafia site kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka na wananchi wanapata huduma maji safi na salama. Mwisho, Mheshimiwa Rais, leo tunafurahia kwenye sahani au kwenye meza, lakini wapo walioungua vidole juu ya utekelezaji wa mradi huu. Nitumie nafasi hii kupongeza kamati yetu ya Bunge Maji na Mazingira, tuwapigie makofi mengi sana sana sana, chini ya Mheshimiwa Swaka. Nitumie nafasi hii kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa maelekezo yake na ufuatiliaji wake. Nitumie nafasi hii kumpongeza mkuu wa mkoa huu wa Kilimanjaro pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama, tuwapigie makofi mengi sana. Tuwapongeze wakuu wetu wa wilaya wote na viongozi wote juu ya usimamizi wa mradi huu. Waheshimiwa wabunge wa mkoa huu wa Kilimanjaro, ilikuwa ndio ajenda katika kuhakikisha mradi huu unakamilika. Tunasema asanteni sana. Wazee wetu katika mkoa huu wa Kilimanjaro, Mwanga na Same, tunasema asanteni sana sana sana. Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais, wapo vijana wetu, lakini pia wasaidizi wako, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, wametupa mchango mkubwa. Wenzetu wa TANESCO, meneja wa kanda hii ya kaskazini, wamefanya kazi kubwa, tuwapigie makofi mengi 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 sana sana sana. Ili kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, Mradi umetupa experience kubwa. Huu mradi umekuwa case study katika wizara yetu ya maji. Nataka niseme Mheshimiwa Rais, umetupatia wamama majasiri katika wizara yetu. Umetupatia katibu mkuu Mwajuma Waziri, mwili mdogo lakini mambo yake ni mazito. Mpigieni makofi mengi sana katibu mkuu. Umetupatia naibu katibu mkuu, umetupatia naibu waziri na management, wanafanya kazi kubwa. Sisi mheshimiwa, wanasema leo wanafurahi, lakini ukimwona kabeji la mtu amepandishwa pandi mwenyewe. Mheshimiwa Rais, naomba nimpongeze kwa dhati katibu mkuu wangu Mwajuma Waziri, amefanya kazi kubwa, ni hazina katika taifa na wizara yetu ya maji. Na kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, tunakwenda katika siku ya wafanyakazi duniani. Tunaomba sisi kama wizara, mfanyakazi wetu bora awe katibu mkuu wetu Mwajuma Waziri kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameifanya katika eneo hili la Mwanga. Lakini jambo lingine, naomba watambue mainjinia ambao walifia site. Mheshimiwa Rais, yupo injinia Abbas ambaye alifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha hii ndoto inatimilika. Lakini yupo injinia Richard Mafie, yupo Nixon Sanga, Clement Kikutumo, Abedi Lupia, Yohana Mgaza, Athmani Kilundumia, Emmanuel Magembe, Ija Limbe, lakini bila kumsahau mkurugenzi wa usambazaji maji dada yangu Joyce Msiri. Tuwapigie makofi mengi. Hawa ni vijana wazalendo. Na hapa ambacho nachotaka kusema Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, yupo kijana ambaye anaitwa Emmanuel Magembe. Huu mradi tangu uanze yeye yupo site mpaka leo tunaukamilisha. Yapo maandiko yanasema ukimaliza kazi utavishwa taji. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako ninaomba nimteue Injinia Emmanuel Magembe awe technical manager wa mradi huu ili mradi huu uendelevu katika kuhakikisha wana maji, wana Same na wana Mwanga wanaendelea kupata huduma maji safi na salama. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nikushukuru, niseme asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Piga makofi mengi kwa